Tumbo unalisikiaje?
Niko salama.
Uko safi?
Ndio.
Kazini?
Salama sana.
Ongeza sauti. Kwani hiyo ndio sauti yako?
Kazini nazidi kumshukuru Mungu.
Ongeza sauti mpaka kule wasikie.
Kazini nazidi kumshukuru Mungu zaidi.
Unazidi kumshukuru Mungu zaidi.
Ndio.
Sasa nani alikuwa amekuloga kazini? Si ni shangazi yako?
Ndio.
Na maana kanisani alikuwa anaenda lakini hataki kukua. Sema amen. Lazima unapoenda kanisani utafute njia ya wewe kukua. Uwe kiongozi. Uonyeshe watu miujiza. Yaani useme Mungu nataka miujiza ipite upande wangu ili watu wajifunze kupitia mimi. Piga makofi mbele za Mungu. Sio kila siku tunatangaza kufeli, kufeli, kufeli. Kila jambo, yaani wewe miujiza ya nini? Wewe haumo. Miujiza ya nini? Wewe haumo. Miujiza iko kibao na si kwa upendeleo, na watu wanafunguka katika jina la Yesu. Amen. Hebu nisaidie. Wanakuona kazini?
Ndio.
Umeendelea kukuona?
Wameendelea kuniona.
Umeendelea kukuona?
Ndio.
Sio ilikuwa siku moja tu.
Hapana.
Na juzi
Nimeendelea kuonekana.
wanasemaje?
Kuna bosi wangu mmoja ameniambia nimwambie gari gani nataka, alafu nakokaa nihame.
Ati
Gari ninayotaka, alafu na ninakokaa nihame. Kwa hiyo natafuta apartment nihame Bosi.
nani amekwambia? Bosi wako.
Ndio.
Na angeyapata wapi hayo kama singeenda sehemu ya kufunguka? Na mchumba wako yuko wapi?
Site.
Yuko Sweden, amesema mwende.
Ndio.
Ungeyapata wapi? Kwa sababu mtoto awapo, haleluya, ni nini? Mrithi awapo mtoto wakati wote hana tofauti na mtumwa. Ingawa yeye ni bwana wa yote. Haya, sasa amefunguka. Alistahili kupewa nyumba na pewe gari. Kama kanisani tuna watu wasiotaka kuzingatia, halo, watakubebea begi. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Mtoto wakati wote. Haleluya. Kwa nini asitoke kwenye utoto kwenda kwenye ukubwa? Wakati tayari alikuwa ameshaacha kazi. Ni Jumatatu siku nalizai kazi.
Ndio.
Lakini nikamwambia sasa tupinge. Tulifanyaje? Pinga.
Nilipinga.
Nikamwambia nataka bosi akuamkie. Pinga sasa. Sio anakuamkia. Yaani kukuamkia na kukuahidia pesa kipi kikubwa? Si bora akupatie pesa kuliko kukuamkia. Yaani shikamo yako inanisaidia nini? Alo, piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wote walioko hapa, nataka usikilize, ashuhudie vizuri ilikuwaje mpaka ikawa namna hii. Amen. Nakupa maiki nzuri uone mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Mpigie makofi mahali pale. Ndio. Na mamilioni yeye. Wacha nikwambie, na wako hapa waumini hata hawaamini Nabii Mahela kama nawasaidia watu. Unajua? Mimi sielewi. Na nyinyi mko hapa hapa. Mko hapa hapa watoto wa Mungu. Mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Wakati miujiza iko kibao. Na kadada kale kalikuwa kana HIV kameliwa sehemu ya siri yote, amesema imeisha. Akasema sasa nakuombea, nakupatia haya maji. Niletee maji hapo nikuonyeshe. Nikamwambia nakupatia haya maji. Enda kanywe. Akakahalisha kama wiki moja. Uko hapa kwa sababu nabii yuko hapa. Na niko hapa Mikocheni na wala siwaoni. Dada huyu hapa. Shika na nisifu kama milioni ngapi? 20, 30. Uko hapa hapa. Uko hapa hapa. Mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Hata kama yeye ni bwana wa yote. Bwana asifiwe sana. Ikiwa hautaki kubadilika, nataka nikwambie, utakuwa unasindikiza wenzako kanisani tu mpaka utapatukia mwenyewe. Wakati watu wanakuja wanaimba tu shangwe, piga makofi.
Saidia. Neema ziko kwa ajili yenu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa mko kama watoto. Haya, watu wachukue miujiza yenu. Nyie mkalieni hayo. Haleluya. Nisomee tena hiyo Wagalatia. Mnakaa hapo hapo, mnakosa miujiza ya muhimu. Amen. Dada yule nikamwambia, akalia, mama nitakufa. Nikamwambia hakuna kufa. Yaani kama uliacha kufa jana, kwa maji hayo niliyokupa huwezi kufa. Sasa ni mzima pure, na madaktari wote wanashangaa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nisomee mahali hapo.
Lakini nasema ya kuwa
Lakini nasema ya kuwa
mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Sema amen. Ni mali yake kweli ipo, na mimi najua muujiza wako upo, na mimi najua nyote hapa, nyosha mkono, miujiza yenu ipo, lakini mkiwa kama watoto wanakula wengine, nyie mnakaa tu. Yaani ina maana tafasiri yake ni kama wale watoto wakubwa, mwili nene lakini hamna kitu, nikiona wembe ninataka kumeza. Yaani wanaitwaje wale watoto? Kama uko na Wakristo wa namna hiyo, watakuwa wanashangaa miujiza tu. Mtu anakuja anawapia tu tena mpaka muujiza wake, anasema haleluya, niliomba. Aliomba wapi? Kama hujaomba. Haleluya. Ni afadhali hata yeye alikuja aombewe. Wewe hata kuombea hutaki. Unajifanya mwenyeji wakati huu. Hello. Mrithi wakati mtoto au samahani, silielewi vizuri. Mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na kibarua yule, hata kama yeye ni mtoto wa nyumba hiyo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na unaweza kuona Wakristo wako tu wanazubazubaa tu. Wakati mambo yako hata nikwambie. Si ni hivyo? Wote tumenyanyua mkono. Alafu mniambie kesho yale mnayoyaona. Kesho. Nini? Na nataka boss akuamkie. Sawa, akuamkie na mshahara utapiga makofi hapo. Haleluya. Nimemwona mtu njoo dada kabla wale wamesimama. Umemwona yeye? Wacha nikwambie, nini tatizo lenu? Hamtaki kuamini. Lazima ukamate neno la imani. Kamata neno la imani, mambo yanakuwa hapo hapo dakika chache. Sema amen. Haleluya. Na wewe simama hapo. Wewe hata kusimama hapo. Acha nikwambie. Mimi nawapenda wageni kwa sababu wanakuja na 100% kwamba nabii, nimesikia utaniombea na nitapata. Siku ya kwanza ulikuja na nauli ulitoa wapi?
Ulinipa wewe.
Jamani, umesikia? Ulikuja kwa shida zako lakini mimi ndio nilikupa nauli.
Ndio.
Lakini sasa hivi nani anampa hela mwingine?
Sasa napata na wanatoa na sadaka.
Yaani anayenipa hela ni mimi. Piga makofi haleluya. Wangapi wanataka haleluya? Niwape hela ili wao wawe wanaleta. Yes. Haleluya. Na alikuja mimi nikafikiri kwamba siko na kutukana.
Sawa tu. Ni sawa tu.
Si ndivyo ulikuwa unaonekana?
Ndio.
Na nikasema sasa na kumbe ukasema hapana ni shida tu. Halo. Baada ya shida kuisha, nikasema nikakwambia nataka uonekane kama msichana. Wanasemaje mtaani?
Mtaani wananiambia dada, sasa hivi umependeza, unakuwa kama mdogo.
Sasa unasemaje wewe? Piga makofi mbele za Bwana. Mlisi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Haleluya. Lazima ukae kwenye eneo ambalo litafanya ubadilike wiki kwa wiki na Mungu atatenda makubwa. Sema amen. Haleluya. Mimi ndio nilianza kumpa hela. Lakini sasa hivi yeye ndiye ananiletea hela.
Nashukuru sana kwa maombezi yako baba ulivyoniombea. Kwa kweli nilikuwa na hali ngumu sana, hali hata nilikuwa naelewa nitafanyaje, kwa sababu nilikuwa nalia tu siku nzima, kila siku nalia tu.
Kila siku. Kumbe ndio maana uso ulikuwa umekuja, maana unajua ukiwa unalia kila siku uso unakuja mna hivi.
Unaona? Kwa kweli, hali maisha yangu nilivyokuwa nilikotokea, nilikuwa ni mwenyewe ni maisha yangu nilikuwa na maisha mazuri tu nafanya nini, lakini baadaye nikaona hata mama mwenye nyumba nampa kodi ya nyumba nusu, alinikatalia kabisa, akaniambia nataka utoe vyombo vyako uondoke tu hapa kwangu, sikuhitaji. Nikamwambia sasa mimi nitabidi nifanyaje? Kwa Niende kwa kaka yangu, nikaenda nikamwomba kaka, nikamwambia kaka, naomba niwekee vyombo vyangu hapa, huku naangalia kiatu wangu, lakini nikawa nakaa pale naona kama kaka mwenyewe kama vile hanipendi. Unaona, nikawa nafikiria tu hapa, sijui nitafanyaje. Nikisema nirudi nyumbani, narudi nyumbani, naenda kuanzia wapi, nitaishia wapi? Basi ikabidi tu mwanangu, nina mtoto mmoja, ikabidi mwanangu nikamwambia, basi mimi naomba tu nikupe usafiri uende kwa baba yako Moshi, mimi nijue tu mimi mwenyewe kama nitafia baharini, kama nitafia wapi, nitajua mimi mwenyewe ninachotaka kukifanya.
Hey! Hey!
Lakini hapa nikibakia na wewe nitajisikia kama nina uzito mzito sana. Akaniambia mwanangu, akaniambia mama, basi nipatie nauli. Bahati nzuri nikampatia nauli, akapanda gari akaenda zake Moshi. Nikamwambia tulia tu huko huko mpaka ufike.
Wewe ukaja huku.
Ah, mimi niko tu hapa hapa.
Na wewe ukaja hapa kwa Mahela.
Nikamwambia mimi nikakaa siku usiku nikafungua, kwa sababu mimi ni Muislamu, ule muda na
Wewe ni Muislamu. Wewe ni Muislamu. Kweli?
ndio nikafungua simu yangu kwa sababu wasisikie pale ndani, nikawa nasikiliza
Ah, kidogo kidogo. Mahubiri.
mahubiri, nikasikia Mikocheni nini Mikocheni hapa Chama, nikasema hapana, lazima kesho lazima niende.
Cha. Nauli ulitoa wapi? Nauli
Nauli nilimuomba dada mmoja pale, nikamwambia naomba nipatie 400 tu.
400.
Akaniambia sawa. Nikasema naenda kupandia gari Buguruni. Nikatoka Vingunguti na miguu mpaka Buguruni. Naona nikaja pale nikapanda daladala, nikaja mpaka hadi hapa nikashuka. Kushuka nikawa naulizia ulizia watu pale stendi, wakaniambia elekea tu hivi, ukifika pale katisha hivi. Nikawa naulizia ulizia mpaka nikafika hapa. Nikafika hapa nikakuta wahudumu, nikawauliza, wakaniambia ndio hapa. Wakanipa karatasi, nikaanza kujaza maelezo. Nikaingia ndani kwa baba. Kwa kweli sio kama nilikuwa na hali kama hii. Nilipomuona tu nililia, nilimwambia baba, sijui nifanyaje. Unaona? Akaniambia sasa tulia, tupige magoti chini, nitakuombea, Mungu atakusaidia. Nikamwambia sawa. Baba akaniambia chukua nauli hapa, kesho uje.
Na nauli nikakulipia. Na nikakwambia yani utakuwa unapata hela tu zinakuja.
Nikamwambia asante sana. Naona basi nikakaa, nikawa nikija hapa siku ya pili nilikuja hapa, kuna dada mmoja hapa hapa akanisaidia nauli, akaniambia nauli hii hapa kwa upendo tu.
Siku ya pili kwa upendo.
Nikawa nakuja siku nyingine tena nikawa nimekwama, nikamwambia babu, baba mimi leo sina nauli.
Nikakupatia.
Akanipa nauli nikaondoka.
Ndio.
Baada ya hapo nikawa na mtu wangu yuko mbali tu, lakini alikuwa nikimpigia simu hata kama hapokei.
Hata pokea simu
Unaona? Nikawa mimi nafikiria huyu mtu kwa nini tumetoka mbali na miaka kibao naye, lakini hataki kunisaidia.
Wacha wewe.
Basi mimi nikamwambia baba, baba akaniambiaje, wewe tulia tu, atakupigia tu, wewe omba tu Mungu.
Nilikwambia hivi, unataka kupigia simu, akupe hela.